Sifa ni pekee za Allah subhanahu wa ta'ala, ya Maliki, ya Basitu, ya Samihu, ya Ghani, ya Ghanihu, ya Dhul Jalali wal Ikram. Kwa jina naitwa Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi. Na leo nakuja kuwatambulisheni dawa hii kubwa sana, dawa yenye kazi kubwa na maajabu kubwa kabisa katika kazi ya uganga. Basi ungana nami uweze kujifunza dawa hii na uweze kuijua inasaidia nini. Lakini kwa wale ambao wanaulia na ndoa, wanaopata shida, basi hii itakwenda kuwasaidia sana. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, ulike, comment na kushare. Lakini njoo Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Bingwa Mitishamba au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba. Lakini nenda kule like nitafute Kapilima Wizadi, TikTok nitafute MBUI CHAWAGI, lakini kule Twitter nitafute Kapilima Wizadi, alafu Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia utanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini pia utakuja kunipata kwa 0686 382 619, 0686 382 619. Gongo la Mboto ndiko ofisi zetu ziliko, pia duka letu la dawa za asili liliko. Mwenye uhitaji wa shida ya dawa upo mkoani au nje ya nchi unatumiwa. Mwenye matatizo unahitaji kufanyiwa maombi au matambiko, upo sehemu yoyote, basi tuwasiliane. Kama nilivyowatambulisha dawa hii, hii dawa ni kubwa sana na yenye nguvu sana. Nikianza kuwatajia majina yake wengi mtalalamika na kusema mbona hatuijui. Lakini dawa hii unaweza kwenda kuipata kule kwa Wasukuma inawaitwa Weja Buganga. Sasa haya ni majani. Weja Buganga au Weja Mganga, jina lake ni hilo. Sasa haya majani yana kazi kubwa sana. Haya majani yana kazi kubwa sana. Weja Buganga, mume ambayo mkorofi au mke mkorofi, mke mchepuko au mume mchepuko, mke mchepuko au mume mchepuko. Unachotakiwa kufanya, unaichukua dawa hii majani, unachukua picha ya huyo mwanamke, jina lake unaandika katika karatasi nyeupe, unachukua chupa yenye kioo iwe cheusi, unaiweka ile picha ndani, unaiweka lile jina ndani, unachukua hii Weja Buganga unaiweka mule ndani, unatafuta kipangiragoda, huyu mdudu ambaye anapangapanga miti alafu yeye anakuwa ndani, unamuunguza ule usembe wake unauweka mule, usembe wake unauweka mule. Unachukua sumaku unakwangua unga wake unauweka mule, unachukua chumvi ya mawe unaweka mule ndani yake, unachukua na sindano unaweka mule ndani yake, alafu unaanza kunuiza. Wakati unanuiza uwe umewasha moto na umeweka ubani uvumba chini, ile chupa iwe juu. Mimi fulani bin fulani na kufunga wewe fulani bin fulani. Uache ukorofi, sitaki utoke nje ya ndoa, nataka utulie na mimi katika maisha yako yote mpaka tunakufa pamoja. Baada ya hapo utachukua, utafunga, utaondoka na ile chupa moja kwa moja, nenda kafukie kwenye mti mkubwa au katupe baharini au katupe mtoni au kafukie jalalani. Huyo mwanamme mpaka utapokufa wewe, au huyo mwanamke mpaka utapokufa wewe, hato kwenda kwa mwanamke yoyote au mwanamme yoyote. Na akienda kwa mwanamke yoyote au mwanamme yoyote, atapoingiliwa kimapenzi, yule mwanamke atajikuta anachomwa na vitu vikali sana, na yule mwanamme atakuta anachomwa na vitu vikali sana, wataacha. Wakirudia mara mbili kama hivyo, basi Ataacha na hataweza kufanya tego hili. Ukitega hawezi kutegua mganga yoyote zaidi ya wewe pekee ambayo uliotega tego hili. Hawezi kutegua mganga yoyote zaidi ya wewe pekee ambayo umetega tego hili. Mimi ni Dr. Kapilima, naomba muendelee kusubscribe, muendelee kunifuatilia, lakini like, kucomment na kushare. Alafu njoo katika group letu WhatsApp, andika niunge, utatoa shilingi 5,000 utaungwa, na baada hapo utapewa utaratibu wa kulipia kila mwisho wa mwezi, na huko utaendelea kupata masomo juu ya masomo. Basi mimi leo niishie hapo, lakini kama unasumbuliwa na maradhi ya kila aina, wewe endelea kunipigia simu, endelea kunifata katika mitandao yangu, basi tutaendelea kushauriana na kupeana elimu na faida mbalimbali.